Rais ametoa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kujenga jengo ambalo kifaa kile kitafungwa, na hivi ninavyoongea mwezi sio mrefu atafika hapa na atakuja kuzindua jengo lile na kukihifadhi kile chombo ambacho madaktari wetu watakuwa wanatibiwa hapa. Lakini vile vile watu walikuwa wanalalamika mambo kadhaa. Jambo mojawapo ikiwa mbona rais hatumuoni Mbeya? Naomba niwahakikishie rais yuko Mbeya kwa maendeleo, na kabla ya mwezi wa 5 kukamilika rais atakuwa Mbeya. Na hivi ninavyowaambieni, hata sherehe za Mei Mosi zinaweza kufanyika kitaifa Mbeya, na inawezekana mgeni rasmi akawa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mbeya hii atafika na mtakuja kumweleza mengi, na msisite kumwandikia mabango. Hata kama ni mimi nilikuomba rushwa, andika. Lakini mimi nikilichapa bango ambalo lina uongo, nazunguka nyuma na kudaka, afu na kushughulikia. Lakini kama ni la kweli, na milioni 200 zinatumika kufanyia nini? Mimi kazi yangu ni kuangalia, nikikuta mahali kuna hela zinayumba yumba, watu wanataka kupiga, mimi nawatandika wao kabla yao. Na ndivyo nilivyokuwa nikifanya. Wakati nikifika hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni shahidi, kuna shule yetu moja hapa inaitwa Mkapa. Nilikuta kuna milioni kama 400 zinazagaazagaa, milioni 300 na watu wanaziwindawinda ili wazipige, kwa sababu ilikuwa ndio utamaduni wao. Nilizichukua nikavunja na bodi kwanza, jambo la kwanza. Alafu nikasikilizia nani nilalamikie kwenye bodi ili nimkamate nimuweke sawa sawa, lakini hakuna aliyelalamika. Na ile fedha milioni karibu 400 zimekwenda kukarabati shule ya Azimio, na shule ya Azimio tumeibadilisha imekuwa shule ya English medium. Hayo ni maendeleo, sio maendeleo? Lakini kama haitoshi, hivi ninavyoongea, muda sio mrefu tunaanza kukarabati soko la Sido ambalo pale mahali kwa muda mrefu watu walikuwa walipi kodi. Mwezi wa 11 tumekusanya milioni 104. Mwezi wa 12 tumekusanya zaidi ya milioni 130.